La Gatini pamoja na wasaidizi wake. Ukiangalia tamasha ya Simba Day, mashabiki wamefurika kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hili kubwa la wanasimba.
Wanasimba wenzangu, hili ndiyo benchi la ufundi ambalo linakwenda kutupa ubingwa msimu huu, na hilo wala halihitaji mjadala. Khalifa Watijo akisaidiwa na msaidizi wake Onana Selami, team manager and sports science Michael Igendia, lakini tuko naye vile vile kocha mpya magolikipa. Huyo jamaa anajua kufundisha magolikipa kweli kweli, Daniel Cadena ana balaa, mtaona makipa wetu mwaka huu. Lakini tunaye mtaalamu wa mazoezi Henry Tete Kigimana kutoka Rwanda, naye kazi yake anaijua. Wapo wengi kweli kweli, asanteni sana. Wekea kama alivyokuwa Aishi Manula, huyu hapo Ahmed Feruz Teu,
Na mpenzi wa Cavara TV, huyo ni golikipa nambari 3 wa Simba Queen wa Simba Feruzi kutoka katika chuo cha Simba B akitambulishwa katika siku ya Simba Day.
bado mdogo sana, anaendelea kukua na kuiva taratibu. Umbo lake zuri, yuko sawa sawa, tutakula matunda yake baada ya uwekezaji wa muda mrefu.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wataitumikia klabu hii katika msimu huu wa 2023 2024.
Kama kuna watu hawana hamu naye, basi ni huyu mtoto. Pale Morocco, Casablanca, katika uwanja wa Mohamed wa tano alifanya balaa kubwa, almanusura twende nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini Mungu hakutaka. Ali Salim, Ali Salim, Ali Salim, Ali Salim, Ali Salim, Ali Salim ana hatari huyu mtoto na bado hamjamfaidi.
Huyo ni Ali Salim, golikipa namba 2 wa Simba,
Tuendeleeni kumpa muda. Tanzania One, kama ilivyo kawaida yetu, Simba Sports Club tunazalisha, tunamiliki Tanzania One, na safari hii tunaye Tanzania One, Tanzania One, Tanzania One, Tanzania One.
akitambulishwa katika tukio kubwa kabisa la siku ya Simba Day.
Aish, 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 Aish.
Huyo ni golikipa namba 1 wa Simba Ali Salim Manula akitambulishwa kwa mashabiki wa klabu hiyo wakimpokea kwa shangwe kubwa mno. Aishi Salim Manula, wenyewe wanapenda kumuita Air Manula.
Hapo hapo Aish mama. Mama hapo hapo Aish. Ndugu zanguni wanasimba, Aishi Manula yuko na binti yake, yuko na mtoto wake Irfana Aish Salum Manula.
Aishi Salim akiwa amembeba mtoto wake.
Na kwa kipekee kabisa leo mtoto Irfana amezaliwa siku ya Simba Day, amezaliwa siku ya Simba Day, amezaliwa siku ya Simba Day. Happy birthday to you.
Exclusive kabisa, mtoto Aishi Salim Manula amezaliwa katika siku ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo ni tukio kubwa kwa Aishi Manula pamoja na mtoto wake. Kama unavyoona mashabiki ambao
Mtoto wa kwanza kuimbiwa happy birthday na wanasimba milioni 60. Na yeyote ambaye anataka mwanaye aje aimbiwe happy birthday, wetegesha tu mtoto wako apatikane kwenye tarehe 5, 6, 7 mpaka 8 za mwezi wa 8, tutamwimbia hapa.
Lakini usianze sasa hivi, ushachelewa. Tunaye mlinda mlango mpya, tunaye mlinda mlango mpya, kijana mpya. Nimlete, nimlete, anadaka huyo Hussein, Hussein, Hussein Abel, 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 Abel.
Kipa mpya wa klabu ya Simba Hussein Abel na ametambulishwa katika kikosi cha Simba. Ni miongoni mwa wachezaji watakaotumikia klabu hiyo katika kipindi cha msimu wa 2023 2024.
Ndiyo kabali yao, na sisi tunamtambua huyu ndiyo beki bora wa Tanzania kutoka Kongo, kutoka Kongo.
Beki kisiki wa klabu ya Simba Enoch Inonga Baka na anatambulishwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni miongoni mwa wachezaji watakaotumikia klabu hiyo katika msimu wa 2023 2024. Ikumbuke unaenda kuwa msimu wake wa tatu sasa kwa klabu hiyo ya Simba.
Hatujamaliza, hatujamaliza. Anavyocheza Inonga Baka ndivyo wanacheza wacheza mpira. Inonga Baka hachezi kama ile baba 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 mlete ye Kennedy, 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 Kennedy.
Kennedy Juma na anatambulishwa hapa katika kikosi cha Simba. Miongoni mwa wachezaji pia watakaotumikia katika kikosi hicho katika msimu wa 2023 msimu wa 2024.
Anacheza upande wa kulia, anapenda, anacheza upande wa kushoto na kote anacheza vizuri. Kijana mdogo ana balaa kweli kweli. Ni nani huyu? Ni Israel, ni Israel.
Ni Israel, ni Israel, ni Israel, ni Israel. Amezaliwa jana, ni miongoni mwa watu wenye bahati kweli kweli. Amezaliwa siku moja kabla ya Simba Day. Nataka wa Simba wote kwa sekunde moja tumwimbie happy birthday kapteni wetu, legendary wetu, nahodha wetu, Papa. Twende DJ. Mchezaji tajiri kuliko wote, ndiyo mchezaji ambaye kila likizo anakwenda nje ya nchi kupumzika, na sio Kenya, ni kuanzia Dubai. Ndiyo namba 3 bora kuliko wote Tanzania, ndiyo mchezaji mwenye matangazo mengi kuliko wote Tanzania, ndiyo mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kwa ubora ule ule kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Hajawahi kuumia, hajawahi kuchoka, hajawahi kususa. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo?
Mohamed Hussein Zimbwe miongoni pia wa wachezaji waliotambulishwa hapa na mashabiki wanaitikia kwa mbwembwe mno kwa ajili ya kumpokea mchezaji huyo. Anaenda kuitumikia tena jezi ya Simba katika msimu wa 2023 2024.
Tumeingia makundi, tumempiga mtu nje na ndani. Goli la Afrika liko Simba sapo we. Tunakusanya tumwa benchi zote naitwa Mgunda. Tunalichezaji tunafunga hilo.
Walikuwa wanauliza jezi namba 20 tumempa nani? Wakadhani hatuna majibu. Majibu tunayo. Jezi namba 20 tumempa mtoto wetu kutoka Simba B ambaye alikwenda kuongeza uzoefu Geita Gold, na sasa amekomaa, amerejea. Tukamkabidhi jezi namba 20 na yeye akaigawa kwa mkubwa wake. Nani huyo? Hussein, Hussein, Hussein Kazi.
Jezi namba 20 ya Thomas Mkude rasmi amepewa Hussein, mchezaji Hussein ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Simba B na akaenda Geita Gold na hivi sasa amerejea katika klabu hiki cha Simba. Ametambulishwa rasmi.
Mtoto wake anaitwa Esther. Mtoto wake anaitwa Esther. Ndiyo namba 2 bora kuwahi kutokea nchi hii. Ndiyo namba 2 bora kuwahi kutokea nchi hii. Anacheza kwa kiwango kile kile kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, na ndiyo Mtanzania wa kwanza kutoa pasi iliyozaa goli bora. Baba Esther. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo?
Shomari Kapombe wenyewe wanapenda kumuita Baba Esther, naye anatambulishwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anaenda kwa miongoni mwa wachezaji watakaoenda kuvaa jezi ya timu ya Simba katika msimu wa 2023 2024.
Sisi Simba tunatambua msimu uliopita huyu ndiyo beki bora. Amecheza dakika nyingi, ametoa asisti nyingi na ana magoli mengi. Kwa nini asiwe beki bora Shomari Kapombe? Kwa nini asiwe beki bora Shomari Kapombe? Na sisi tunasema yeye ndiyo beki bora. Mtoto wetu amerudi nyumbani, tulimtoa tukampeleka biashara, akapata uzoefu. Halo, Shemalo, Shemalo,
Konde Malone, beki huyo kisiki kweli kweli, naye anatambulishwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anaenda kuitumikia klabu ya Simba katika msimu wa 2023 2024.
Huu ndio ukuta wa Yeriko. Mwaka huu labda tujifunge, lakini kwa Inonga, Shebalon, Hussein Kazi, Shomari Kapombe, Shabalala. Jamani, huyu ndio binadamu asiyechoka. Huyu ndio binadamu mvumilivu zaidi kuwahi kutokea duniani. Huyu ndio binadamu asiyekuwa na malingo. Huyu ndio binadamu anaipenda zaidi kazi yake. Huyu ndio binadamu mvumilivu zaidi. Lete, lete, lete Uzamir, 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 Uzamir. Huu ndio muda wako mdogo wangu. Huu ndio muda wako mdogo wangu. Huu ndio muda wako mdogo wangu. Umeshapata uzoefu, umeshakuwa, umeshazoea jiji. Huu ndio wakati wako wa kuonyesha kiwango chako. Jimson Steven Mwanuke. Nasema wote kwa pamoja tuseme Onana, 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 Onana.
Wilson Onana, mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba, naye ametambulishwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anaenda kuwa miongoni mwa wachezaji watakaoitumikia klabu hiyo katika msimu wa 2023 2024.
Ndugu zangu ni wanasimba, historia yake ni fupi tu. Ndiyo mfungaji bora wa Rwanda na ndiyo MVP wa Rwanda. Amekuja kuungana na ma MVP wenzie. Kwa mara ya kwanza anakuja kucheza soka katika ardhi ya nyumbani. Amecheza Kenya, amecheza Botswana, amekwiva, ana inter haijawahi kutokea. Anacheza kulia, anacheza kushoto, anacheza katikati, anafunga, anaasisti, anashambulia, anafanya mabara yote. Kutoka ASEC Mimosas, Obi Kramo, Obi Kramo, Obi Kramo, Obi Kramo, mashine hiyo.
Obi Kramo kutoka ASEC Mimosas naye anatambulishwa hapa. Ikumbuke ASEC Mimosas ni klabu ambayo alikuwa anachezea Aziz Ki pamoja na Zuzu, naye pia ametokea huko ASEC Mimosas na kuja kujiunga na klabu ya Simba.
Alivyoumia Aishi Manula mwishoni mwa msimu uliopita, kijana akasema msiwe na wasiwasi, nitadaka mimi. Mimi ndo mtu ambaye nacheza namba zote uwanjani. Tukamwambia usitutanie. Nasor Kapama, Nasor, sisi hapa tunamuita Putin, sisi hapa tunamuita Putin, sisi hapa tunamuita Putin. Acheki na mtu, acheki na kima. Sadio, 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 Sadio. Tusimame kwa heshima wanayekuja, tusimame kwa heshima wanayekuja, tusimame. Yeye ndiyo mfungaji bora wa ligi ya Tanzania, yeye ndiyo mwenye asisti nyingi Tanzania, yeye ndiyo MVP Tanzania.
Dirisha la usajili huwa wanamsajili huyu mchezaji alafu wanachezea Simba Sports Club. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Lete Chama, lete Chama, lete Chama, lete Chama, lete Chama. Ndio mashine ya airport. Hii ni Fabrice Ngoma. Baleke, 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 baleke kutoka visiwani Zanzibar, Mohamed Musa, njoo ndugu wangu, mwaka wako huu, mwaka wako. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Kibu Dennis Nyama,